إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allahu ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Tumshukuru sana Allah, rehma na amani kwa Bwana Mtume Muhammad. Allah anasema, Mola wenu ndiye aliyekutoeni kutoka katika matumbo ya mama zenu na akakuleteni duniani, chumba cha mtihani, ili mpate kuufaulu mtihani. Waja'ala lakum as-sam'a, amekupeni nyenzo ngapi? Tatu. Sasa ole wenu mjizime data mfeli. Siri ya kufaulu mtihani ni viungo vitatu: usikivu, masikio; macho, uoni; moyo, uzingatiaji. Kwa viungo vitatu hivi Allah anataka kuwaoneni namna mnavyomshukuru nani? Allah. Hebu nakuomba Muislamu, tunaishi katika zama ambazo watu wako tayari kuswali lakini hawako tayari kusikiza maneno ya nani? Ya Allah. Zama hizi hatari sana. Kila mtu mwalimu wa dini, mwanafunzi hamna. Kusoma sijasoma ila unidanganyi. Maboya haya. Kwa hivyo, kwa sababu tunaishi zama za hatari, tunahitaji kupata taarifa ya kutosha. Allah anavitangaza viungo vitatu, anavitambua vitakaporejesha shukurani. Shukurani ya masikio ni kuyasikia maneno ya Allah. Ndio maana mwanadamu ukizaliwa, kwa kuwa unatua duniani uwanja wa mtihani kama khalifa, una mkataba wako kuja kuishi duniani, ni lazima uadhiniwe. Unaashiriwa haki ya sikio ni kusikia utaji wa la ilaha illa Allah. Sasa ole wako duniani huku uje uwe una hisia ya kusikia maneno ya Allah, tena ole wako. Tumombe sana Mwenyezi Mungu atupe masikio ya kusikilizia maneno yake. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una. Allah tupe masikio. Si kila mwenye masikio anasikia, wengine viziwi, na si kila mwenye macho anaona, wengine vipofu, na sio kila mwenye mdomo anazungumza. Qur'ani inawatangaza hao ni nani? Ni mabubu. Ukisoma vizuri Qur'ani, ukienda sehemu nyingine, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Tumekuletea duniani ili tuwataini, tuwaone watakaotenda matendo mazuri, tena liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Umauti na uhai tunawaangalia, yani tunawaangalia, taarifa zenu zinarekodiwa. Yumbeni, jifelisheni, koseni hamu ya dini, pokeeni matangazo ya ibilisi, ila mjiandae, mtakuja mahakamani mjieleze. Allah atunusuru na udhalili wa kufeli mtihani. Bwana, viungo vitatu ni pipe zimekuwa connected na engine. Kiungo cha kwanza masikio. Hii ni pipe inapeleka moja kwa moja kwenye moyo, engine. Moyo wako unayategemea masikio yako. Jisikie uko huru kupeleka takataka za mipira, jisikie tu, ila siku zako zinahesabika. Moyo wako unayategemea masikio yako, moyo wako unayategemea macho yako, moyo wako unautegemea sana nini? Ulimi wako. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Mkidumu na utaji wa Allah kwenye ndimi, Allah ajaye kwenye mdomo. Ondoeni takataka za upuuzi za mipira za nini. Allah akitawala ndimi zenu, tarajieni mtapata utulivu wa nini? Wa moyo. Katika zama ambazo watu msikitini hawatulii na mtaani pia, yani hawana utulivu, hawa mpaka wakikata moto wakidedi wakinyoka, ndio watatulia. Ndugu waumini, unachokisikia sana kinaenda kwenye moyo. Unapeleka nini kwenye moyo? Ukiruhusu masikio yako yasikie sana mipira, basi mo injini na noki, hutaona tabu kuacha swala ya faradhi kwa sababu ya kwenda kwenye mpira. Kwani mnasemaje Mwanza, hakuna watu wanaacha swala kwa sababu ya mipira? Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin, kama mngali kuwa na yakini kwamba mtasimama siku ya kiyama, msingezini nyie.
Lau kama yakini ingekita kwenye mioyo, ingejua mnasimama siku ya Kiyama, msingethubutu kuacha swala ya faradhi kwa sababu ya mipira. Ila ukijiona unaacha swala ya faradhi kwa sababu ya mpira, wewe magumashi. Maana katika msafara wa mamba na kenge nao, we kenge. Ukijiona una uwezo wa kukimbia darasa la dini, Allah anatangazwa, alafu unakuwa jasiri wa kuondoka kwa sababu ya mpira, yani wewe bado shahada yako iangalie upya, wewe unacheza. Tumuombe Allah, Rabbana zidna ilma warzuqna. Elimu wengi wanayo ila ufahamu ndio issue. Sheikh Hamza, wengi elimu wanayo ila ufahamu, kwa sababu hao miongoni mwa wanaokwenda kwenye mipira wanaacha swala ni watu wana elimu. Wengine mpaka mashehe nao wanapenda mipira. Kuna watu wengine wa sunna bid'a wanaziona kweli kweli, lakini ujinga wa mpira wanakuambia dharura. Huu msiba sio msiba tena mkubwa. Dini leo imekosa thamani kwenye maisha yetu. Mwenyezi Mungu, vikao vya mawaidha havina wasikilizaji, ila mipira viwanja vinajaa. Si ajabu watu wanatoka Mwanza wanakwenda Dar kuangalia Simba na Yanga, na wakifika Dar Simba na Yanga wanapigwa tano, wanasikitika, da tano nyingi, cheni bange nye. Ila mtu huyo akiambiwa msikitini kuna sadaka inatakiwa, hoja nyingi. Maana hatuna mchango, maana wengine washaanza kusema huyu anataka kutokea wapi huyu? Msiniotee kabla sijamjalala. Pipe ya masikio. Naomba kila mmoja afanye tathmini masikio yake katika masaa 24. Ni kwa kiwango gani taarifa za Allah zinakwenda kwenye moyo, na kiwango gani uko huru sana kupeleka uchafu kwenye moyo. Umedhamiria kunukisha injini. Illa man ata Allah biqalbin, Allah anawatambua watakaorudi na moyo salama. Wakati wenzenu wanaua moyo kupitia masikio, nyie marehemu watarajiwa, ulindeni moyo kupitia nini? Masikio. Macho. Allah amewapeni macho muone ulimwengu kwenye mishemishe, msome Qur'ani. Lakini kuna watu macho pipe inapeleka takataka. Ndio maana mtu hisia zake ziko kwenye mpira au kwenye movie, film, season. Anapigwa mtu risasi kule, unamsikia mtu anasikitika, jamani, wamemuua, huruma, yani atakula sijala jana. Huu ujinga. Unasikitika na wapumbavu wanaoigiza, unashindwa kusikitika na maneno ya nani? Ya Allah. Hizi fujo sio fujo hizi. Acha fujo. Lakini unachokizungumza sana, inna ahsana alhadithi kitab Allah. Mazungumzo mazuri mtu anatakiwa azungumze ni maneno ya nani? Leo tumegeuza mazungumzo mazuri mipira, mpaka kwenye kulateni watu wanatawadha, hamna, mpaka tunachukua hamna, mlitamba ilali hatoki, mmekula nne, basi yanachezea maji kama bata. Cheni fujo. Bwana, baada ya kusema hayo, na vyomba viungo vitatu. Naomba masikio yenu, naomba macho yenu, naomba na nini? Na moyo. Tuishi katika aya moja katika Qur'an. Allah atuongoze mabwana. Qala Allah Ta'ala, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Allah anasema, enyi watu, Mola wenu nimekuumbeni kutokana na mwanamume huyo mmoja na mwanamke huyo mmoja, kisha nikakutawanyeni nikakusambazeni, mkaongezeka kupitia hiyo ndoa, mkapatikanika mataifa, makabila. Sasa agizo, fahamianeni. Fahamianeni. Kwa nini mfahamiane? Kupitia mfumo wa maisha mtakuwa na maingiliano. You will interact. There will be human interaction, be it through marriage or through economic activities. Fahamianeni kwa sababu mtaamiliana, mtakuwa na maingiliano, aidha mtaoana ama mtafanya nini? Biashara. Kwa ili mahusiano yawe hai, agizo la Allah kwetu, fahamianeni. Pigeni mstari hapo, fahamianeni. Mbora katika ninyi, mbora katika ninyi Ni yule mwenye ufahamu wa kutosha juu ya jinsia, juu ya ukabila, juu ya umataifa. Huyo ndio mbora. Amchaye Mwenyezi Mungu ni yule aliyojenga ufahamu, mtayafanya maisha yawe na maana. Kutokufahamiana kwa wanadamu kumepelekea kuzalisha migogoro mingi isiyohitajika. Leo watu wanateseka na matokeo, wanashindwa kwenda kwenye chanzo cha nini? Cha matatizo. Sisi kama waungwana, wapenda kheri, we have to go back to the sources of the problems. Twendeni katika vyanzo vinavyozalisha nini? Migogoro. Babana, kama alivyosema Imamu Hamza, leo ninaishi katika somo moja muhimu sana. Naomba na ninyi mliangalie kwa jicho la umuhimu. Semeni inshallah. Tunazungumzia kutokufahamiana kumewafikisha watu maelewano yamekosekana katika miamala yetu ya kijamii. Qur'ani inazindua maeneo matatu, kila mmoja awe na uelewa wa kutosha. Kwanza, min dhakarin wa untha, wanaume tuwatambue wanawake. Kwa kuwa mfumo maisha ya ndoa unaanzishwa na nani? Na wanaume. Kilma kimekuja kuanza kuwataja wanaume. Wanaume tuwafahamu wanawake. Sterling anatakiwa sifa ya komaa hadi mwisho wa nini? Wa picha, ili movie itokeze. Sasa mastering wengi wanakufa kabla, itabidi mrudishe viingilio. Si mnanielewa nyie? Wanaume tuwafahamu wanawake. Hamuwezi kwenda kuwaongoza watu ambao hamfanyi nini? Hamwafahamu. Ninyi mtavaa viatu namba 10, lakini miguu itakuwa namba 2. Yaani hamtoshi. Hata mjaze masoksi bado mnapwaya. Lakini wanawake nao watufahamu. Bahati mbaya, pokeni taarifa ya msiba. Wanaume hatuna taarifa za kutosha kuhusu wanawake na wanawake hatutambui. Yaani wote hatutambuani, tumevamiana. Ndio maana maisha yamebuma. Kila mtu dai inakuaje inakuaje? Majibu hamna. Allah tujalie tupate majawabu leo. Tutakuwa tayari inshallah. Tufahamiane leo kimakabila, kimataifa. Dini ipo lakini tabia zipo. Dini ipo lakini tabia za watu zipo. Waislamu katika taratibu zao zisiharamishe halali hizo tamaduni zenu, wala zisihalalishe haramu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Maalim, sawa sawa eh? Ehe. Haya, twende. Kwa nini tufahamiane kimakabila? Naam, tutaoana. Wasukuma, utamaduni wenu, mwanamke akimpa mwanamume maji lazima afanye nini? Ndio kipimo cha heshima. Nataka maji, lazima abonyee. Ndio mnasema huyu mwanamke ana heshima. Waha, mwanamke wa Kiha akitoa maji kumpa mwanamume anakuletea kavu. Hayo. Sasa Msukuma anasema mnaonaga, mnakwentaga kwa mijitu haina heshima. Kwenu nyie kubonyea ni kipimo cha heshima, lakini kwenye Uislamu kubonyea sio kipimo cha nini? Cha heshima. Tufahamiane, dini ipo na tamaduni zipo. Tufike mara, mume mlinde mke wako, iambie familia, jamani Waha ni watu bomba, ila utamaduni wa kubonyea hawana. Wakiwepeni maji kavu wachukulieni poa. Ukigeuka ndani mwambie mke wangu sometimes bonyea bonyea. Fahamianeni, msivamiane. Msije mkatoana heshima wakati kipimo hicho kwenye dini hakipo. Haya, twende. Kuna baadhi ya makabila Imamu Hamza katika zunguka yangu. Yaani mume ukifariki huwezi kupelekwa kuzikwa mpaka mkeo afanyiwe tendo la ndoa na mmoja wa ndugu zako. Wakati ana maumivu ya kufiwa, anatakiwa aungwe bando. Na anayekuja yoyote akija semi, fuso, greda, inabidi akubali. Hizi mila za kihuni hazina nafasi kwenye nini? Kwenye Uislamu. Tufahamiane. Kwa sababu unaweza ukawa watu na wana tabia hizo. Kuna watu wana tabia za kucheza wali wakiwa kucheza ngoma. Ukimkatalia mtagombana sana. Mnasemaje? Fahamianeni, msivamiane. Twende haraka haraka kwenye mataifa. Mkenya, Kenyans. Mkenya akija dukani kununua bidhaa na hela yake anakuambia nipe. Mtanzania anasema naomba. Sasa inawezekana wewe mwenye duka mbongo, anayekuja kununua bidhaa ni nani?
Mkenya, nipe chumvi cha kwako, utapishana hela wewe. Unaona? Mzungu mkipatana tukutane saa 3, labda mna deal la biashara, mna appointment ya namna yoyote, tukutane saa 3, iwe saa 3 kamili. Mbongo mkipatana saa 3 unaongeza na saa hiyo, acha kwenda kibongo bongo, utapishana hela. Mbongo ukimuuliza anataka mahusiano, anataka ndoa, mwambie hey, are you married? Did you enter into any kind of relationship up to now? No. Mbongo, he just says no. I don't have a family. I'm free. I'm alone. No, I'm free. And you are you also free? Mzungu akikwambia I'm free, ni yuko free kweli. Ila mbongo akikwambia sina familia, sina mke, kumbe ngoma ana wake wangapi? Hao ndio wabongo. Sasa mzungu ukimfanyia magumashi hayo, kukulima risasi ni jambo la nini? Fahamianeni, litaarafu, fahamianeni. Sasa tunatoka huko tunarudi hapa mwanzo hapa, min dhakari wa untha. Hapa ndo kwenye msingi na kuomba, yani kama kuna program zingine airisha, yani wewe tulia, meza madini. Kila siku Muislamu unatakiwa uongeze maarifa mapya. Huu ndio Uislamu. Kila siku ongeza maarifa mapya, usitosheke na ulichokuwa nacho. Jiupdate, fanya refreshment kwenye kompyuta ili program zifanye nini? Ziende haraka. Naam, wanaume tuwafahamu wanawake. Qur'ani imetokea nukuu kadhaa kutufundisha wanaume tuwajue wanawake ni viumbe, yani miongoni mwa tabia zao. Kwa kuwa sisi tumepewa jukumu la kiuchunga, la kiusimamizi, Allah hajatuacha, akatuwekea matukio mengi kwenye Qur'ani. Ila hapa mimi ninataja mangapi? Mawili. La kwanza mwalimu, ni zile fujo za wanawake wake wenza wameelewana, lakini target ya kuelewana ni kumsumbua mume. Ni tukio la Aisha na Hafsa binti Abubakari na binti nani? Binti Umar. Waligundua katika mzunguko wa mume wao, yadi ile anazunguka anakuja kumalizia nyumba ya kulala ya zamu. Alionekana nyumba moja anatumia muda mrefu. Wakafanya intelijensia wakagundua, da, mzee analamba asali. Kwa hiyo sasa tutengeneze zengwe. Wanawake wanaweza wakaelewana wakiwenza kwa target ya kumchanganya nani? Mume. Muyajue haya mmewekewa kwenye Qur'ani. Ma kana hadithan yuftara, hatukuishiwa maneno kuweka visa na mikasa ili mpate kujifunza. Na kanuni yetu, wa tilkal amthalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. We always teach you with examples for you to understand your concepts easily. Tunawafundisha kupitia mifano ili muelewe. Naam, twende darasani. Wanaume tupate somo hapa. Mtume anakuja kwa mmoja unanuka, kwa mwingine hey, unanuka. Hey, tatu unanuka. Kasa kweli hii kitu mbaya hii. Muda wote huo data zilizimika, God hajamwasha data. Kamwacha tu wanawake wamvuruge, alafu ndo somo lifanye nini? Lipatikane. Ndio sasa akasimama na kutangaza asali haramu. Tangazo, tangazo, tangaza. Asali. Kabla hajatangaza akapigwa pini. Ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardat azwajik. Mtume wangu vipi wanawake wanakuzingua hao, wanakuchanganya? Kumbe wanachanganya eh? She, sawa tupo. Kumbe wananichanganya. Nyinyi kumbe mnanichanganya, wala sinuki nyinyi mnanichanganya. Sasa hey, kumbe kucha God kasikia, tuombe msamaha. Wallahu ghafurur rahim. Allah amefanya nini? Amesamehe, jambo limeisha. Kilichowafanya hawa waombe msamaha kwa sababu wana nini? Wana imani. Sikwambii kwetu sisi hapa imani hawana, sijui kama wanaomba msamaha. Tukio la pili ni kikao cha wanawake, kikao batili, kinajadili kuhusu matamanio ya maisha ya nini? Ya dunia. Jamani, mume wetu ndio rais wa dola, lakini ndani hatuoni hata masapsapu, hata blender hamna.
Tunakula mboga kama dawa ya ngiri. Hii imekakaje? Huyu nati sana, huyu baili. Wanamjadili. Kikao kile batili, Allah anakifunua kwa Bwana Mtume Muhammad, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Mtume wangu, unakaliwa kikao wanakujadili we nati. Wenzio wanataka maisha ya nini? Ya dunia na mapambo yake. Sasa wanasema hawakuelewi. Sasa waambie target yako wewe. Wewe una mishemishe za kusimamia nini jamani? Dini ndio mission yako. Lau kama utaanza kukidhi matakwa ya wanawake, vitu kila siku vinafanya nini mabwana? Leo utawapa hiki, kesho utatamani, utakuja kuacha kazi ya dini, utaanza kuhangaikia kutosheza wanawake. Hawa wanawake hao sio sampo yako. Ikibidi wapige chini wafaulishe, waambie in kuntunna turidna Allah wa rasula wad-dara al-akhirah fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima. Allah, kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu na mtume na nyumba ya akhera, haya tamaa za dunia mimi sio mission yangu. Ikibidi tufaulishane tumalizane. Da, Godi kasikia kimenuka. Kwa hiyo jambo likafanya nini? Likaisha. Tuwafahamu wanawake, wanaume tuwatambue wanawake, tusiwavamie wanawake. Mimi hapa ninazungumza, I was born in 1973. At present I'm 51. But always when I look at my face, najiona kabisa nishaanza kulia kabla ya kuudhiwa. Lakini aje mwanamke hapa tulimaliza darasa 7 mwaka 88, aje naye hapa tuuze sura, atakayeonekana amemuovertake mwenzake katika kulia ni nani? Mwanamke anachoka. Au nyinyi mnasemaje? Twendeni kwenye ndoa, tujiandae kisaikolojia. Wanawake uzuri wao hauwi stable kwa muda mrefu kuliko nani? Kuliko wanaume. Mimi hapa ninavyojiona, mimi mwanamke wa miaka 20 naoa na naruka naye, niko mwepesi naruka. Lakini muulize mwanamke wa miaka 51 anaweza kuolewa na kijana wa miaka 20? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah amejalia kwenye mahusiano mapenzi na nini? Na huruma. Huruma ni pana, watoto huruma sawa, lakini huruma hata zile hisia za kumhurumia nani? Mwenzio. Umemwoa alikuja embe sindano, ngoma sasa hivi ndala, kunyonyesha na mkunjia huku hilo huku anatembea. Wewe ulikuwa unataka ngoma hivi? Nyinyi mnawajua wanawake au mmewavamia? Sasa sio umeoa mke na hawa wanawake kushuka maziwa, kuna mambo mengi kwenye unyonyeshaji. Mitoto mingine kwenye kunyonya inavuta ziwa kawa puto na kuanyua. We mtoto wewe, babako atanichoka hamna. Sijui mnanielewa nyinyi wajanja. Kwa hiyo tuwe na huruma mabwana. Haya, wanawake tuwatambue wanawake, mabadiliko wanayopitia. Bwana Mtume sasa anasema tukae na wanawake kwa timing sana, kwa sababu wameumbwa kwa ubavu uliopinda. Ukinyosha kwa nguvu na ukiuachia, msitegemee wanawake watakuwa na misimamo ya dini kama nyie. Sometimes wenzenu dishi inafanya nini? Linayumba, unaweza kurudi wewe mbona badilika, nipake rangi. Wewe mbona sio umekunja, ipige pasi. Sasa wewe vipi huyu mbona simuelewi? Utaka unieleweje? Kwa mnatakiwa mwajue wanawake kabla ya kuoa, msiwavamie. Haya, wanawake wakipata ujauzito wanapata mabadiliko ya mwili na nini? Na akili. Bahati mbaya wanaume wengi wameenda kwenye ndoa, elimu hii, hizi ni elimu zilizosahaulika, hivi za kawaida mnazoziona, lakini ndio watu hizi hawana. Nyinyi Mwanza hapa mnazo, hamna tatizo, ila sehemu nyingine ndio hawana. Mimi Mimi sinakumbusha tu hapa mnazo. Wanawake wakiwa wajawazito, wahnan ala wahni, tabu juu ya tabu. Kipindi mwanamke tumbo lake linakuwa ni kiwanda, Allah anamsuka binadamu. Zoezi la usukwaji binadamu ndani ya tumbo la mama linambadilisha mwili na nini? Na akili. Mnapaswa kuyajua haya kabla ya kuoa, ili mkienda kwenye ndoa msije mkashtukizwa mkaanza kulaumu, basi mwelewelewi, na utakuwa mwelewi sana. Naam, baadhi ya wanawake akiwa na mjamzito anapendeza sana, unapenda kila wakati uunge bando, anakuambia njoo njoo. Lakini kuna wengine wakiwa wajawazito shape yote inaondoka, yani hata katuni anaovertakiwa, wanaovertake mpaka makatuni, sio? Mnanielewa? Sasa wewe ulijiandaa kuona tu ile attractiveness, mvuto, kumbe kuna mahala mvuto unafanya nini? Unaondoka. Ulishaandaliwa. Muandaliwe haya mkienda kwenye ndoa, msije mkawachoka watu ama mkaona wasumbufu. Muandaliwe kwanza. Mwanamke akiwa kwenye ujauzito anakuwa na zile tabia mimba. Hizi zisomwe kabla ya nini? Ya ndoa, sio baada ya ndoa. No, huwezi kujifundisha kuogelea maji makubwa ukiwa ndani ya nini? Ya maji. Lazima kwanza kwenye maji madogo uanze naweza. Hey, kwa unarudi nyuma unasikilizia. Sasa sisi leo watu wanaenda kujifunza kuogelea ndani ya maji hivi, hao wanazama wazami hao? Hao lazima wazame. Haya, twende. Kuna baadhi ya wanawake wakiwa wajawazito unaweza ukaingia na kuhisi kama unanuka na shika pua, mwaka mtaniua. Ila zamani ulikuwa unanukia. Mwingine apenda hata kukuona, mwingine anakuletea peni na karatasi umwandikie nini? Talaka. Niache, sikupendi. Ukichelewa kwanza hii mimba kuna kidume kimeweka, we mwanamume, we si dem tu. Hujaandika. Wanaume wangapi wanaopa talaka wanawake wakiwa katika hali ya ujauzito? Ni wanaume wangapi wanagombana na wanawake wajawazito? Mwanamke mtemi, matusi na wao mnatukanana, mnashadi kupigana. Wanawake wakiwa wajawazito, kuna baadhi ya stahiki zenu hamtazipata. Acheni kuota kabla ya kulala. Kuna watu wanajua nikioa sana nitajiachia samasoti, mifurushi, mishuti sana. Kumbe kuna mahala madishi yanayumba, mishuti hamtapiga. Mnanielewa nyinyi? Elimu hii inatakiwa ipatikane kabla ya ndoa. Kijana akaoa, hajasoma haya. Alipoingia kwenye ndoa, mwezi wa kwanza safi, wa pili safi, wa tatu safi, wa nne mke kabadilika. Upoje, ulitakaje? Jamaa anashangaa. Anakwenda kwa mabibi watu wazima, wanamwambia wewe huyo mjamzito. Ah, sawa, karudi. Baada ya miezi mitatu minne, mfumo wa usumbufu umefanya nini? Umebadilika. Mke sasa majibu shombo. Umeona majibu, yani anayejibiwa hajulikani thamani. Mume anashangaa huyu vipi? Anakwenda kwa watu wazima anamwambia hiyo mimba. Ah, mimba. Kumbe hizi package inatakiwa apewe full kabla ya nini? Ya ndoa. Sasa vijana wengi wanashtukizwa, wanakosa ile stability ya kukubali hizi hali. Haya. Mwezi wa saba, sikio bwana anatoka msikitini, kamkaribisha mtu akapata msosi. Wakati wanakuja nyumba yao iko juu kama nyinyi nyumba za Mwanza. Mwanza si mnaona nyumba zimejengwa milimani? Sasa mume anakuja na mgeni akamuona. Sikiliza salamu yake, asalamu alaikum. Anamwambia unakuja na wewe mgeni, kuna boy wenu kuwapikia hapa. Yaani hiyo ndio asalamu alaikum. Yule mgeni anamwambia huyo nani mke wangu? Piga, kasikia. Kwanza nyinyi kuna mwanamume kunipiga nyota, si wanawake tu hapa. Jamaa alivyoona hivyo da, akajiviringisha karuka samasoti za kidragon kutua na teke la tumbo. Akapasua chupa pale pale anajizoa, wanampeleka hospitalini, pressure juu, kafariki dunia. Mamlaka inamuuliza kwa nini umepiga? Kwa nini anitukane? Kwani wewe hujui mjamzito? Kwani ujauzito sababu? Kwani nyie viongozi wenu wa dini wakati wanawaozesha hawakuwa na program za kuwafundisheni tabia mimba kwenye maandalizi ya ndoa? Ila sisi tunawaambia jioni, asubuhi wanakuja na vyetu, wanapiga tu Fatiha. Huku Mwanza mko vizuri, ila maeneo mengine nakusudia, umeona? Kwa hiyo kijana ana kesi ya mauaji just simply because of lacking knowledge, hajui elimu ya tabia. Mnasemaje wana Mwanza? Wanandoa wengi wana elimu hii? Mlipaswa msome haya kabla ya ndoa. Wangapi mmewapa talaka wanawake kwa sababu ya fujo za mimba?
Wangapi mmewarudisha wanawake makwao kwa sababu ya tabia za mimba? Hivi hatuoni ni dhulma? Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Kila jambo la dini Allah amelitangulia kwa elimu. Hivi kukosa kwenu elimu, mnafanya fujo kwenye ndoa, mnaacha watoto wa watu, mnawapiga mateke, mnagombana nao, mnawatelekeza, wengine mnaenda kuoa mathna, unatafuta mathna, ananichanganya mathna, kutoka mathna thulatha. Cheni bange yenyewe. Nyinyi mko vizuri yani, ila sehemu nyingine nyinyi mnanielewa? Unaona? Sasa kijana ndivyo hivyo. Lakini eneo la mwisho kuwafahamu wanawake. Tunamalizia na wanaume bwana. Tunamalizia na upande wa pili. Semeni inshallah. Punguzeni tu nani, maisha ndio haya haya. Kuna watu wamehangaika sana mpaka wamezeka hata hela hawana. Yaani kaa una tu. Wewe acha oga. Wanawake wakishajifungua wanapata mabadiliko. Allah anaujaza moyo wa mwanamke aliyejifungua kwa ajili ya kumhudumia nani? Mtoto. Kama zamani mlikuwa mnalala wawili mnakumbatiana, sasa hivi ameongezeka binadamu wangapi? Watatu. Kwa hiyo wewe utakumbatiwa, utajikunja kama kibaka pembeni. Sasa kuna siku hizi kabadilika. Acha fujo. Haya. Mtoto akizaliwa, kuna baadhi ya kina mama wiki nzima maziwa yafanye nini? Hayatoki. Mtoto analia kucha. Mama spends nightless sleepings. Mwanamke anakesha, lakini mwanamume analala halali. Tabia msogeze kwa mwanao nilale mimi. Kwa hiyo sio mwanawe. Au unaweza kama unaenda kwenda kulala chumba cha ngapi? Cha, mnasemaje, kweli uongo? Je, jamii ina elimu? Toa hapo. Wakati huyu mke amekesha usiku hajalala, anaamka na deni la usingizi. Wewe ulizoea kupikiwa chai saa 3, kufanywa nini zile huduma zile. Kumbe kuna baadhi ya huduma hamtazipata kama mlivyokuwa mnazipata. Mlipaswa muandaliwe haya mapema. Sio mje mfundishwe wakati mmeshaoa, mtaona mieyusho tu, anachanganya tu. Mnafeli. Wanaume, Qur'ani inatuamrisha litaarafu, fahamianeni. Okay, namalizia upande wa pili, nukta chache. Namna wanaume tusivyo wafahamu wanawake na wanawake watufahamu nani? Wanaume. Naam, mwanamume. Cha kwanza, mwanamume ni mtu ambaye amemilikishwa uchunga. Amemilikishwa uchunga. Yaani siku mke anaolewa, anahama yeye kutoka kwao na pepo yake, anahamia kwa nani? Kwa mume. Kwa hiyo bosi wake ni nani? Pepo yake inasoma kwa nani? Hawakupaswa kutukatalia chochote cha kheri tunachowaelekeza. Hawajatujua. Sasa kwa kuwa hatujajuana, mwanamke akija huwa wanataka kukopi na kupesti tabia za mitaani waje nazo kwenye nini? Kwenye ndoa. Ukisimama vizuri unamnyosha mtu, mwanamke anahisi yuko mahabusu. Utamsikia nimeolewa na swali suna, bora hata ningeolewa na swali faradhi. Yaani badala ya kufurahia unamuongoza kuwa anfusakum wa ahalikum, badala ya kufurahia anahisi yuko mahabusu, anataka uhuru. Fahamianeni. Wanawake watufahamu sisi, siku wanakuja kwenye ndoa wameama wao na pepo yao. Sisi ndio wasemaji, sisi ndio waangalizi. Hana tena daraja baba yake wala. Je, wanawake watu tulioa wanatutambua? Wangapi mmeoa wanawake, mke maagizo kila ukirudi hayupo, nimeenda sehemu fulani, nani? Kaniambia mama niende. Nimeenda nani? Mama. Sasa kwani mamako ndio alokuoa wewe, mbona unanichanganya? Hatufahamiani. Na ukithibitisha wanaume ukasimama, basi gogoro sio tu adui yako huyu, mpaka na familia yote inakuwa kana kwamba wewe unataka kufanya nini? Kuwapanda. Au nyinyi mnasemaje? Fahamianeni. Angalia sasa. Sisi wanaume, kichwa cha mwanamume ni vipi vipaumbele katika ubongo? Wanaume sisi ubongo wetu tunafikiria vitu vya msingi kwenye maisha. Unafikiria namna gani familia itapata nini? Chakula, jengo, unafikiria ada, yani unapata moto. Unalazimika hata kwenda kufanya kazi ngumu za hatari ili mradi mambo yafanye nini? Yaende. Huna amani, unahangaikia watu. Kila mwanamume anatamani apate mke atakayeishi kwenye network yake. Naam, umeoa mke kulingana na mfumo wa maisha, umri unaenda, umejibana, umenunua kiwanja, unatamani upunguze matumizi ya ziada ndani yaende kwenye kununua mfuko huo mmoja mmoja, au nyinyi mnasemaje? Kwa hiyo unatamani mke akuelewe, baadhi ya matumizi yasiyokuwa lazima mfanye nini jamani? Muyastopishe. Kwa mfano, michango ya harusi, kwenda kwenye harusi. Bwana mmoja anagombana na mkewe, yani nyumbani kwao kukishakuwa na harusi ni lazima akatoe sare, apewe na nauli. Asipofanya hivyo mume maelewano ndani hamna. Mume anamwambia hivi, sasa hivi tumeshafatua mifuko, sasa hivi hii hela iliyokuwepo ni kuwapa mafundi waanze kumwaga nini? Zege chini, foundation. Wewe ukienda kwenye harusi laki hizi mbili ukizitumia haina maslahi, na kuomba ungana na mimi, hayo mambo ya harusi achana nayo, nyumba ijengwe. Unamsikia sana kuaje, mbona wenzangu wote washaenda, kila mwaka ndio hivyo hivyo, kila siku inalama swabirina. Watu wengine sisi tuna mkosi. Na usipomtimizia hivyo ndani hata tendo la ndoa na anakasirika. Hamna wanaume mnaishi maisha haya. Nilikuwa Kigoma, kijana mmoja mkewe kwao kukiwa na shughuli yote ya ndoa, anataka aruhusiwe wiki nzima kabla na apewe hela ya kutosha. Mume asipofanya hivyo ndani maelewano hamna. Kumbukeni somo hewani, kutokufahamiana kwa wanandoa ndiyo miongoni mwa sababu za migogoro katika nini? Katika ndoa. Nyinyi mnasemaje? Wanandoa wanafahamiana hawafahamiani? Sisi tumefahamiana. Hiyo namna ya kwanza. Lakini namna ya pili, kuna maneno wanawake wanatakiwa wajue sisi wanaume tunayatafsiri vipi. Wanaume tunayatafsiri vipi maneno wanawake hawajatuelewa. Kuna maneno wanawake waongee huko huko wakiwa wao, wasialete mbele yetu. Kwa mfano, mke amekaa na mmewe, anamwambia mmewe, Mariamu kaolewa na Abdurrahmani, Mariamu analala kweli, yaani Ramadhani imeingia, anakula futari anayoitaka, na sasa hivi kishakatiwa kitambaa, anashona nguo anayoitaka. Yaani mwenzetu wengi wanalala jamani, sio wengine mpaka saizi na lama swabirina. Wengine tuna mkosi kwambia Abdurrahman anajua kulea bwana. Yaani yule ndo mwanamume anajua kutunza mke, wengine wanafuji tu. Natamani kweli angenioa Abdurrahman na mimi, ila bahati hiyo nimeikosa. Maneno haya anasema mbele yako, manake wewe pimbi. Mwanamume yote lijali, hatupendi kulinganishwa. Au nyinyi mnasemaje mabwana? Hayo maneno huko huko kwa wanawake wenzao. Vipaumbele katika maisha havifanani. Au nyinyi mnasemaje? Inawezekana mwingine yeye bajeti yake kubwa, nguo ananunua, inawezekana channel ya pesa kubwa, wewe riziki yako ndogo. Na kuna watu wana pesa nyingi, mipango ya maendeleo hawana. Mimi nina pesa ndogo na mekimeki, najenga chumba kimoja kimoja natoboa. Kwa nini hamjui kuna watu wana pesa ziliwaishia hawajafanya cha maana? Hamuoni hiyo mifano? Mwingine pesa yake ndogo inafanya mambo ya maana. Kwa hiyo kulinganishana hamna, kila mtu ana hesabu zake. Huwezi kulinganisha mimi na mtu mwingine. Yule inawezekana riziki yake kubwa, mimi yangu ndogo. Moja. Mbili, inawezekana mipango ya maana hana, mimi mipango ya maana nayo. Ulinganisho huu mnasemaje, uko sawa? Wanawake hawajatufahamu. Lakini kingine, wanawake hawajajua sisi hisia zetu zimejificha wapi. Yaani wanawake wengi kwenye majumba hawajajua hisia za mwanamume zimejificha kwenye mwanamke wa aina gani. Sisi wanaume hisia zetu zimejificha kwa wanawake wasikivu, wanyenyekevu, watiifu. Ukipata mke msikivu, mnyenyekevu, mtiifu, kwa maisha yenyewe sasa hivi pasua kichwa haya. Ukipata mke anakuelewa, yani unakuwa bonge, unajikubali, au unasemaje? Ukimpanga anapangika, wakati wenzako wakiwapanga wanawapangua. Sasa ukipata mke anakuelewa, kwa buku twende, buku tano twende, asubuhi. Hisia zetu zimejificha kwa wanawake watiifu, wasikivu. Ila wenzetu wanawake akili yao imekalili hivi. Wanaume wengi tumedata kwa wanawake wenye nini jamani? Wenye sina kusudia sura au mjanielewa? Si sura au mjanielewa vizuri? Yaani sura. Kwa hiyo kila mwanamke akiwa na sura na nundu anajua hivyo kwake uchomoki. Kumbe mabwana, uzuri wa mke sio sura, bali uzuri wa mke ni nini? Ni tabia. Nimefahamika uzuri eh? Kwa kusema hivyo wanawake hawajatujulia. Naomba niwaulizeni swali moja. Wanaume wengi kabla ya kuoa, wengine walikuwa wanazinizini na wanawake visu piskali wanaita wenyewe.
Wale wasiokuwa na dini wale. Lakini ulipokuja muda wa ndoa wakauhesabu ni muda maalum. Inaonekana wengi wameoa wanawake, ukiwaangalia sura kama wanalia, yaani hajulikani kama wanaenda mbele wanarudi nyuma, wanachanganya mwendo. Hii ni tafsiri kwamba kumbe kinachomfanya mke adumu kwenye moyo wa mume sio rangi, umbile wala sura, bali ni tabia inayopambwa na usikivu, unyenyekevu na kukinai maisha ya dunia. Kwa kuyasema hayo, tutaendelea tena kipindi kingine kuendelea kufafanua namna gani wanawake hawatufahamu, kwa kuwa saizi ni mida ya mishemishe. Unaona eh? Inatakiwa tuende tukapiga nini? Mishemishe. Lakini utakuwa na sababu sasa hivi kuja kulalamika duniani kwamba sikuelewa channel zinawafikia. Umeona eh? Channel zinawafikia kama hivi, ukifungua ukikliki, ukitafuta Huda inajitahidi kuweza kurekodi haya mambo kuwawekea, lakini hatukuishia hapo. Hizi darasa pia tumewajazia hata kwenye nini, kwenye maflashi, ili msije mkawa na lawama, godi tulikuwa hatujaelewa. Elimu inawafikia popote mlipo bwana. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila nini, bila sukari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.